Speculative. I tell you, for me, the idea is to drive out Kasongo. Hiyo ni number one thing, to save you and the kids you give birth to, my grandkids, to save you and this nation.
She's confirming you are the most popular.
Oh, that's okay. Thank you for that confirmation, madam. Yes, sir. Yes, sir. Sorry, we can hardly hear you. Somebody, microphone? Or come nearer.
Sauti kidogo.
Jina langu ni Kimani Ngunjiri, Kameme TV.
Ah, Ngunjiri.
Mawili. Swali la kwanza nitafuatiliza lile ambalo limeulizwa hapa. Kumekuwa na migogoro baina ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi wa Gachagua na vile vile gavana aliyekuwepo pale Meru Peter Munya. Sijui kwa maoni yako huu mgogoro unafaa kutafutiwa suluhisho ya aina gani? Namba mbili,
Tayari tuko na suluhisho. Nimesikia Riggy G mwenyewe akisema, you know, he's a political scientist. He said ameuliza JB Muturi aunge coalition moja from the mountain even, ambayo inaitwa Mavisi Coalition. What does that tell you? First of all, Riggy G has no problem with the existence of other political parties. And that was the main thing. Yeah, so I don't think there's anything to be expected of. This is it. And as I said, when you are building coalitions, my friend, it but sometimes it becomes very delicate. But I'm sure we are all united. Thank you, sir. Ya pili?
Ya pili ni kwamba hii leo koti limepeana uamuzi kwamba Uchaguzi ulikuwa unafaa kufanyika Jumanne ijayo.
Naam. Ndio.
Ijayo.
Tumebaki na siku ngapi? Ule uamuzi kule Malindi.
Tupe maoni yako.
Niliona kitu kama hicho kwa mitandao. You mean it's a real ruling?
Yes.
Then we are in a crisis, my friend. We have only 3 days to carry out an election. There's such a thing in law as making a ruling that is enforceable. This is not enforceable. And I'm sure that even the IEBC themselves will deal with that. Lakini sioni vile huo uamuzi huo unaweza kufanyika between now and next Tuesday. Wewe unawezaje bana? Printing papers, getting all these political parties together, candidates to do whatever, whatever. It is just impracticable. Haiwezekani. Kusema kweli, hiyo haiwezekani. Uamuzi huo ukae hivyo. If anything, I don't know, maybe somebody should make an appeal to set the record straight on grounds of inability to enforce that judgment.
Kwa maoni yako Mheshimiwa, tarehe ya uchaguzi inafaa kufanywa vipi ili kuache kuwa na hizi kesi?
Naam. Sasa hawa ni wananchi wa Kenya. Unajua sisi ni, I'm so happy to be a Kenyan because we are free. It's in the constitution. Second Tuesday, right? Second Tuesday in the month of August in an election year after 5 years. Kwa hivyo ni calculation issue. Sijui jaji wa mahakama, you know, I'm an officer of the court, so I cannot openly disagree with that. But I can tell you, simply as a senior counsel, it is not enforceable in law. So that is a ruling that whose time, wakati wake umepita. Yes, ma'am.